Ambayo tuliipata tuliitumia na tukaandika mabao matatu. Mechi ya leo kila nafasi ambayo tumeipata tumeitumia, tumeandika magoli matatu. Bado tungeweza kupata magoli mengi zaidi, manne matano, lakini unaona improvement iliyopo ni kwenye matumizi ya nafasi. Nafasi zinapatikana, magoli yanafungwa, watu wanafurahia.
Anarejea Clatous Chota Chama. Kuna nafasi alizipata kwenye mechi dhidi ya Dodoma lakini hakuzitumia vizuri, lakini leo hii anapata nafasi na anafunga na amekuwa man of the match.
Ya, Chama ameendeleza ubora wake ule ule ambao tumekuwa tukimfahamu nao, na leo anafunga goli moja na anakuwa nyota wa mchezo. Ni faraja kubwa kumuona Chama anaendeleza kile ambacho sisi tuliamini anacho katika miguu yake, japo wapo ambao walikuwa wakiamini ya kwamba Chama sio yule kwenye ule utimamu wake, lakini tunamuona kwenye mechi zenye vijana wengi, kwenye mechi zenye vipaji vingi, lakini Chama anaweza kuipita katikati yao na anakuwa mchezaji bora, ni mchezaji wa kutunzwa, ni mchezaji wa kuendelea kuaminiwa na kutegemewa ndani ya Simba Sports.
Bila shaka Elie Mpanzu amewajibu leo hii ambao walikuwa wakisema kwamba alikuwa akidai na nini, amepata nafasi na amefunga moja ya goli nzuri, na hasa kocha pia amethibitisha hilo.
Ya, Mpanzu alikuwa anaumwa na tuliwaeleza watu hilo, lakini watu wasioitakia mema Simba wakaleta uzushi ambao kwa faida yao wao wenyewe, lakini sisi tulikuwa tunajua ndani kitu gani kinaendelea, na tukawaeleza wana Simba kwamba mchezaji wao anaumwa, akipona watamuona uwanjani, na kweli Mpanzu amepona, amerejea uwanjani, anaendelea kuitumikia Simba yake. Vivyo hivyo kwa Loemba, uzushi mwingi ulikuwepo, lakini na yeye vile vile alikuwa majeruhi, amepona, mwalimu kaanza kumpa nafasi. Kwa hiyo jambo jema wana Simba ni kwamba wasikilize ama wafuatilie kile ambacho viongozi wao tunawaambia, na tuache kusikiliza habari za mitandaoni, habari za kwenye maredio, habari za uzushi, kwa sababu vita ni kubwa na watu wengi hawapendi kuiona Simba ikiwa inafanya vizuri. Leo umeona tumeshinda mechi mbili dhidi ya huyu Fountain na mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Kuanzia kesho kuna kauzushi utakasikia kanaibuka. Lengo sijui wazushi wako jikoni, sijui kapya wazushi wako jikoni hivi sasa wanatafuta chokochoko za kuharibu amani ndani ya Simba.
Kapya kwa zamani.
Kwa hiyo ndani ya siku mbili hizi utasikia tu kuna jambo talizusha ili mradi kutengeneza hiyo pressure, na bahati iliyokuwa mbaya, wapo mashabiki wenzetu wa Simba ambao wanaibeba hiyo pressure, wanaamka nayo, wanaanza kufanya vurugu na klabu inakosa utulivu. Mimi niwaambie wana Simba, tupo kwenye nyakati za kimaamuzi. Yaani mechi ambazo zimesalia ni mechi za kuamua ubingwa. Kwa hiyo tuwe watulivu na tuendelee kuipambania Simba yetu. Huu sio wakati wa kubebwa na propaganda na huu sio wakati wa kubebwa na uzushi. Mtu akija na uzushi wake, mwambie asante, tumekusikia, tuna focus ubingwa.
Hata la Kamara sio la kweli kuhusiana na Kamara.
Taarifa. La Nabi Kamara, I mean la goalkeeper Pin Pin Kamara nao ni la uzushi.
Pin Pin Kamara kwamba mna
Kamara ni majeruhi na hilo linafahamika wazi, na atarejea kuitumikia Simba mwisho wa msimu, mwanzo wa msimu unaokuja.
Kuja, okay.
Na kwa sasa Kamara ni mchezaji wa Simba kama ilivyo kwa Wilson Nangu, kama ilivyo kwa Yakubu Suleiman, kama ilivyo kwa Hamza.
Hamza.
Wote hawa ni majeruhi wa muda mrefu, wanaendelea kutibiwa na Simba Sports Club kwa sababu wana mkataba na Simba Sports Club. Mwisho wa msimu tunafanya tathmini ya wale majeruhi wetu, nani ametengemaa, nani yuko sawasawa, nani anarejea kazini, nani anabaki kuugua. Tunafanya maamuzi, tunakwenda mbele.
Hivi
Semaji, kuna ile mechi ya Dodoma Jiji ya ligi ya mwisho, kuna watu walisema kwamba Libasse Gueye hawezi tena kufunga, ndo mara yake ya mwisho.
Naona mnagombania kuuliza.
Nimeona leo amefunga goli zuri sana hili. Semaji, unalizungumziaje pia?
Yeah, walisema hivyo watu kwamba Libasse Gueye hatofunga tena.
Yes, walisema hawezi kufunga. Yeah.
Ameisha, ni machachari sio hatari.
Ah, we.
Itakuwa kuelewa, itakuwa mwezi mtukufu sio hivi.
Watu wana roho mbaya. Libasse Gueye ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa sana, na laiti kama kila pasi ambayo Libasse anaitoa kwa maana ya pasi ya goli ingekuwa inatumika kufunga, basi Libasse angekuwa na asisti nyingi kweli kweli. Libasse Gueye na Anicet Oura ndiyo alionifanya mimi nifikiria kwamba wakati mwingine Tunaweza tukamhukumu mchezaji kwamba ana assist chache na sio mchezaji mzuri, kumbe anatoa pasi nzuri lakini hazifanyeje, hazitumiki. Kwa hiyo Libasse Gueye ni katika hao wachezaji ambao wanafanya kazi ipasavyo, wanatoa pasi elekezi, lakini kwa bahati mbaya zinakosekana. Lakini leo ameonyesha kile ambacho yuko nacho. Amechukua mpira, amekati uwanja, ameingia, akapata nafasi, akashoot na ikawa goli. Ni moja kati ya goli bora sana, goli la juhudi binafsi, goli ambalo mtu amepambana kwa uwezo na nguvu zake. Na magoli kama yale sio magoli ya bahatisha nduluti, yale ni magoli ya uwezo, ni magoli ambayo si kila mchezaji katika ligi ya Tanzania anaweza akafunga. Magoli kama yale wanafunga ndio ukisikia solo. Unajua solo artist, yani msanii mmoja.
Msanii mmoja.
Ehe, sasa lile ndio goli la Libasse Gueye, goli la solo. Yani kafanya kazi yote peke yake na akaenda kafunga na solo na huyo solo na solo ambaye ni Libasse Gueye, namjua Solo Thang. Nyinyi mlikuwa bado mjaja town nyinyi.
Bado wadogo.
Kuna solo mwigizaji.
Achana na solo thing mwenyewe mwanazoni alokomaa.
Solo mwimbaji.
Ukitaka kumfahamu Solo Thang mwenyewe nenda kasikiza ngoma moja inaitwa Mtazamo. Yuko na Afande Sele humo, yuko na Profesa yani hatari sana Mtazamo yule.
Watu wa zamani
Noma.
Watu wa
mnaelewa. Sisi
Bwana semaji,
zamani.
tuache.
tumalize na hili la Jonathan Sowah. Adhabu yake tumeona mitandaoni kwamba amerudishwa kutrain na timu ya vijana. Hii iko vipi?
Kama mlivyosikia kuhusiana na Jonathan Sowah. Sowah alikuwa akishutumiwa na makosa ya utovu wa nidhamu, na baada ya kushutumiwa akashtakiwa kwenye kamati ya nidhamu ya Simba Sports Club ambayo inaongozwa na kamanda mstaafu Suleiman Kova ambaye ndio mwenyekiti wa kamati hiyo. Sowah akaitwa mbele ya kamati kuelezewa tuhuma zinazomkabili na akakiri makosa yanayomkabili, na baada hapo kamati ikatoa hukumu. Hukumu iliyotoka kwenye kamati ya nidhamu ya Simba Sports Club ni kwamba Sowah atatozwa faini, na adhabu ya pili ni kwamba anarejeshwa kwenda kufanya mazoezi na timu zetu za vijana, ikiwa ni kipindi cha maangalizo, kipindi cha kumwangalia kama kutakuwa kuna mabadiliko ndani yake, basi atarejeshwa kwenye timu kubwa kuja kuendelea na majukumu yake. Kwa hiyo yupo kwenye kipindi cha maangalizo ili kuangalia, je, yale ambayo alikuwa akituhumiwa nayo wakati yuko na timu kubwa kuna mabadiliko ndani yake. Ni hilo tu.
Shukrani. Semaji, tueleze labda hapa kama ilivyosimama na mechi dhidi ya Namungo.
Hatujaelezea safari ya Ruangwa, twende.
Tunaenda kwenye mechi dhidi ya Namungo. Baada ya mechi ya Namungo kuna ligi kuu ikirejea ni dabi ya Kariakoo. Tuelezee vipengele hivi viwili.
Muungano kwanza.
Haya, safari.
Umeskip ratiba.
Kuna muungano.
Kuna muungano.
Tumemaliza ziara yetu ya hapa Arusha. Wale yote tunawashukuru kwanza viongozi wa Simba mkoa wa Arusha kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, lakini pili na kwa kipekee kabisa tunawashukuru mashabiki wa Simba mkoa wa Arusha na kaskazini kwa ujumla. Wamefanya kazi kubwa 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 kweli kweli kwenye kuilinda, kuipambania na kuipigania Simba yao, na hatimaye tumekuwa na siku 10 za maana kweli kweli hapa Arusha ambazo zimesindikizwa na nyama choma. Jana ndugu zangu waandishi wa habari, mmekula nyama kwa kiasi kikubwa sana. Kuna ambaye hajashiba? Wewe hujashiba?
Jadu.
Ajala kabisa. Kwani hujala Jadu?
Alisema na allergy na mbuzi.
Kama unajua shida zako.
Hizo ni changamoto zako.
Hizo ni changamoto zako za kimaisha ambazo umechagua, kwa sababu allergy kuna kuku, kuna kondoo.
Ila kwa kuna kuku pia.
Unajua allergy ni umechagua wewe mwenyewe kitu fulani kikudhuru.
Amejiwekea.
Umejiwekea. Allergy ni kujiendekeza.
Ameikubali.
Umekubali wewe, gonga nyama tu.
Kwa hiyo yeye amejiendekeza.
Mtajuana huko.
Atajikuna mbele.
Mtajuana mbele ya safari. Unaacha kula mbuzi utakula nini cha maana? Eti kuna vyangu moja alagi pilau, nikasema wewe. Kwa hiyo tumemaliza shughuli zetu hapa Arusha na timu inaondoka usiku wa leo kurejea Dar es Salaam, na kesho tarehe 16 tutakuwa na mapumziko. Tarehe 17 tutarejea tena katika uwanja wa mazoezi, na siku hiyo hiyo ya tarehe 17 tutaondoka Dar es Salaam kuelekea Ruangwa kwenda kuwafuata Namungo katika mchezo wetu wa tarehe 19 ya mwezi huu wa 4 mwaka 2026.